Tulimwage.
Watu wetu wa nguvu, tukukaribishe tena mpenzi mtazamaji wa TrendUp TV. Hope you guys are doing very well. Basi leo bwana mwanamuziki wa kizazi kipya Maunda Zorro amefariki dunia mara baada tu ya kupata ajali ya gari jijini Dar es Salaam, ambako Maunda Zorro bana ameweza kutikisa sana katika Bongo Flava kupitia nyimbo zake kadhaa ikiwemo ile ngoma ya Nataka Niwe Wako na Mapenzi Ni ya Wawili, ambako amekumbwa na mauti usiku wa Jumatano April 13 mwaka 2022, ambako sasa kwa mujibu wa Banana Zorro ambaye ni kaka wa marehemu amesema kwamba mdogo wake alifariki kufuatia ajali ya gari ambayo imetokea saa chache mara baada tu kuweza kuachana naye, ambako Banana Zorro ameeleza kwamba aliachana na Maunda Zorro mdogo wake ikiwa ni saa 12 jioni mara baada tu kujumuika kwenye msiba wa rafiki yao kipenzi wa muda mrefu, ambako taarifa za awali zinaeleza kwamba gari ambalo alikuwa akiendesha Maunda Zorro liweze kugongana na roli la mchanga na kusababisha umauti wake, ambako majira saa 4 usiku mara baada tu kuachana naye nilipata taarifa ya ajali ya kifo cha mwanamuziki huyo kutoka kwenye familia ya mwanamuziki Maunda Ali Zorro, ambako familia Zahiri Ali Zorro wameweza kusikitika kwa kutangaza kifo cha binti yao ama dada yao mpendwa Helen Maunda Helen Zorro ambacho kimetokea jana kwa ajali ya gari Kigamboni, Dar es Salaam, ambako taarifa hiyo ameweza kutoa kaka, nikimzungumzia basi Banana Zorro, ambako taarifa zaidi tutatoa baadaye leo, ambako msiba upo Maweni Kigamboni nyumbani kwa mzee Zorro, ambako bwana alitoa na bwana ametwaa, ambako ameweza kusema Banana Zorro kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wakati basi Maunda Zorro ameweza kuacha watoto watatu, lakini pia inasemekana kwamba tumboni basi alikuwa yuko na mimba changa. So watu basi wameweza kutoa hayo maneno na kusema kwamba inasemekana mwanadada huyo hapo alikuwa yuko na mimba changa, kwamba aliweza kuondoka yeye pamoja na huyo mtoto wake, ambako tukizungumzia basi zile siku za nyuma Maunda Zorro alishiriki kustopu kuhusiana na suala zima la mziki, kama ambavyo ipogo kwa mastaa wengine kuacha kufanya sanaa ya mziki, ambako wengine wameacha tu kutokana tuna kwamba familia zao zimekuwa zikiendelea kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na wao kuweza kuacha mziki na vitu kama hivyo hapo. Lakini mwisho siku Maunda Zorro alishiriki kuthibitika kuweza kuacha kufanya mziki, ambako alisema kwamba sababu mojawapo ambayo ilinifanya asisikike tena katika anga la Bongo Flava ni pamoja na malezi kwa familia yangu, ambako ni watoto wangu pamoja na mume wangu, huku akiweka wazi kwamba kuimba hakulazimishwa na mtu. Hata hivyo basi, anapoacha kufanya hivyo hakuna wa kumuuliza na wa kumsumbua, kutokana na kwamba aliweza kufanya sanaa ya mziki, kwamba hakuna mtu ambaye aliweza kumlazimisha kwamba labda Maunda ingia katika Bongo Flava, huwezi kuimba Bongo Flava na vitu kama hivyo hapo. Tunafahamu bwana familia nzima ya Maunda Zorro, tukianzia kwa baba yake Zahiri Zorro, tukija kwa kaka yake Banana Zorro pamoja na yeye mwenyewe, tunafahamu kwamba walikuwa ni wale watu ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava, wamekuwa wakiendelea kutake attention sana enzi hizo hapo, kutokana tuna kwamba Maunda Zorro alikuwa ni miongoni mwa wale watu ambao sauti yake ilikuwa ni tamu sana, sauti yake ilikuwa inapenya sana na watu wengi sana walikuwa wanatamani zaidi kuweza kumsikia kutokana tu na ile style yake ya kuweza kuimba mziki, ambako bwana Maunda Zorro alikuwa akifanya poa kabisa katika sanaa ya Bongo Flava, ambako familia kwa ujumla walikuwa wakiendelea kufanya makubwa zaidi kupitia katika tasnia ya Bongo Flava. Tukija kwa upande wa kaka yake Banana Zorro, alikuwa akifanya vizuri zaidi kwa sauti yake ile ambayo mara zote imekuwa ikiendelea basi kuwafanya watu wengine watake kumsikia zaidi, watake kuona basi anaendelea kutoa hit song. So unaweza kuona kwa namna moja ama nyingine familia nzima ya Maunda Zorro, ukiangalia kwa Maunda Zorro, kaka yake Banana Zorro, baba yake, ameendelea basi kuonekana ni watu ambao wako na kipaji, kwamba kuimba kwao imekuwa ni kipaji, lakini sio kama ambavyo imekuwa kwa watu wengine kwamba wanakuja tu kuimba from nowhere, lakini kwao imekuwa ni kipaji kutokana tuna kwamba imeweza kuanzia kwa baba, ikaja kwa kaka, ikaja kwa yeye mwenyewe na vitu kama hivyo. Na mara nyingi sana Watu ambao wamezaliwa na hicho kipaji cha kuweza kufanya kitu fulani ambacho hawakifosi, hawakilazimishi, mara nyingi sana uwaga wanatoboa kutokana tu na kwamba kile kitu kipo ndani yao, wanakuwa wanakipenda sana, wanatamani kuendelea kufanya makubwa na kuonyesha ni jinsi gani ambavyo wanaendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi. Na ndio maana basi Maunda Zorro alikuwa ni miongoni mwa wale mastaa wa kike ambao walikuwa wakifanya poa kabisa katika mziki wa Bongo Flava. Alikuwa akitoa hit songs, lakini pia alikuwa akiendelea kufanya makubwa na mazuri zaidi na zaidi. Lakini hata mwisho wa siku aliweza kuacha kufanya mziki wa Bongo Flava, tuliweza kuona kwamba mashabiki zake waliendelea kunung'unika ni kwa nini basi star wao Maunda Zorro ameweza kuacha kufanya mziki wa Bongo Flava. Hata kuja kuangalia kwa upande wa kaka yake ambaye ni Banana Zorro, kuna wakati basi hakuweka rasmi kwamba ameweza kuacha rasmi kabisa kufanya sanaa ya mziki wa Bongo Flava, lakini mwisho siku tuliweza tu kuona kwamba yuko kimya kwa muda fulani, kwamba hatukusikia tena kazi kutoka kwake, hatukusikia tena ngoma kutoka kwake. Lakini all in all tunafahamu kwamba watu hawa hapa wamekuwa wakiendelea kufanya vizuri zaidi kupitia mziki wa Bongo Flava, wamekuwa wakiendelea kutikisa zaidi na zaidi kutokana na kwamba kuimba kwao imekuwa ni asili, kwamba kuimba kwao imekuwa ni kipaji, lakini kuimba kwao wamekuwa wakifanya kama vile ni kipaumbele, lakini pia wamefanya kama ni kazi, na ndio maana basi wakawa basi wameweza kukonga nyoyo za wasikilizaji, waliweza kukonga vitu vingi sana, na ndio maana wakaendelea kutengeneza fan base kubwa zaidi na zaidi, na ndio maana hata kitendo cha wao tukimzungumzia sasa kwa upande wa Maunda Zorro, aliweza basi mara baada ya kuweza kustopu kufanya muziki wa Bongo Flava, mashabiki zake waliweza kuibuka sana sana na kusema ni kwa nini basi star wao, mtu wa karibu, mrembo wao mkali wa Bongo Flava Maunda Zorro ameweza kuacha sanaa ya mziki. So hizo taarifa ambazo zimeweza kutufikia sasa hivi ni kwamba star huyu hapo Maunda Zorro ameweza kupoteza maisha. So tunaweza kuwatakia pole, tunawapa basi mkono wa moyo, tunaendelea kuwapatia moyo, basi tuendelee kushirikiana nao kwa namna moja ama nyingine katika nyakati hizi hapa ambazo ni nyakati ngumu sana
Jana tulikuwa pamoja, tulikuwa katika msiba wa rafiki yetu
Ndio.
ambaye alikuwa anafanyika Toa Ngoma na Munga anaishi Toa Ngoma pia. Ni rafiki yetu sana, alikuwa amefariki. Kwa hiyo tukawa tumeenda katika mazishi tukamaliza, basi tukakaa mpaka saa 12, saa 1, mimi nikarudi Malamba Mawili, sababu anaishi Toa Ngoma, alipokuwepo hapo mpaka mida ya saa 2, akakuwepo mpaka mida ya saa 1, alikuwepo hapo mpaka mida ya saa 2, wakati anarudi nyumbani kwake ndo akapata ajali, sababu ni mitaa hiyo, mitaa yake ya nyumbani. Ameacha watoto watatu. Msiba uko nyumbani kwa mzee Kigamboni Maweni, na taarifa rasmi tutaitoa mchana leo, lakini probably tutazika kesho kutwa nyumbani kwake Toa Ngoma.
za kuweza basi kumpoteza yule mtu ambaye mlikuwa mkishirikiana naye, yule mtu ambaye ulikuwa unamuona wakati wote, yule mtu ambaye ulikuwa unasikia sauti yake. So tunawapatia pole sana familia nzima ya Maunda Zorro, lakini pia tunawatakia pole Watanzania wote na wale ambao si Watanzania ambao wameweza kuguswa kwa namna moja ama nyingine kwa kifo cha mrembo ambaye alikuwa akifanya vizuri zaidi kupitia tasnia ya Bongo Flava, Maunda Zorro. Mimi naitwa Sebastian na hii hapa ni TrendUp TV. Don't forget to like, comment na subscribe. Uendelee kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Hadi wakati mwingine, have a nice day. Bye bye.
Never, never.